Ripoti kutokea mkoani Dodoma. Hii ni Jambo TV. Mimi ni Emmanuel Chaze. Aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Membe, kijiji cha Membe, jimbo la Chamwino mkoani Dodoma, Matayo Ledonyo amekihama chama hicho na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kudai kutoridhishwa na mwenendo wa uongozi katika kijiji cha Membe usioweza kupigania haki za wananchi na kumfanyia figisu kila mara anapogombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo ameeleza kuwa amekuwa akishinda kwenye mchakato wa kura za maoni, lakini jina lake limekuwa likikatwa bila sababu za msingi. Amefanya uamuzi huo Oktoba 26, 2024 katika kijiji cha Membe wakati wa ziara ya mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Dodoma Bi Aisha Madoga. Ameendelea kudai kuwa ana uchungu na wananchi wa kijiji hicho. Ameendelea kudai kuwa ana uchungu na wananchi wa kijiji hicho ambacho kimekithiri matatizo mengi, ila anapotangaza kugombea huibiwa kura zake kwa makusudi.
Kwa majina yangu naitwa Matayo Gabriel Ledonyo, ni mzaliwa wa kijiji cha Membe, nimezaliwa mwaka 1974. Kwa hiyo nimekaa katika kijiji cha Membe na baadhi ya maeneo tofauti tofauti, lakini muda mwingi nilikuwa katika kijiji cha Membe. Lakini kwenye kijiji hiki mimi nina uchungu sana na wananchi wa kijiji hiki cha Membe. Ila kibaya zaidi wananchi wa Membe. Kila ninapojitahidi kugombea huwa wananiibia kura zangu makusudi. Kwa sababu ya kwanza kabisa, mwenyekiti wa kijiji tangia vijiji hiki kianze, mikutano tu ile ya kusomea mapato na matumizi ni shida. Muda mwingi wanafanya mambo yao yani kwa maslahi yao au kwa faida zao binafsi, hasa zaidi hususan wale viongozi wa chama. Yani wanakuwa kama ndio viongozi wa serikali. Muda mwingi anakuwa anamnyenyekea mtendaji wa kijiji. Hasa kwa msimamo wangu huo, muda mwingi wananiibia kura zangu kwa sababu wanasema huyu akipita lazima kuna kitu atatumulika au atatutumbua. Kuna miaka ya nyuma hapa amewahi kuuza ardhi ya Tubua. Nilipambana mwenyewe mpaka Dodoma, mimi mwenyewe kwa mali yangu. Tulipambania lile swala mpaka alikujaga waziri kipindi kile alikuwa anaitwa waziri nani? Lukuvi. Alikuja kwa barua yangu mimi. Na ile barua kwanza nilipofika pale kwa mkuu wa wilaya nilitukanwa. Sikumbuki vizuri mkuu wa wilaya alikuwa na upala upala, aliniambia sitaki kusikiza maneno yako, ila ninachohitaji, na hadithi ndefu kidogo. Ninachohitaji barua hii hapa, karatasi hii hapa, peni hapa, andika kila kitu afu tutafuatilia. Alikaa ndani ya wiki moja, wakaja kweli mkuu wa wilaya alikuja hapa na mkurugenzi na nini. Waliokuwa kwenye serikali watakuwa mashahidi. Barua ilisomwa ya Matayo Gabriel Ledonyo kuhusu tuhuma ya kumtuhumu mwenyekiti wa kijiji, diwani na nani kuuza ardhi ile. Bahati nzuri ile serikali ndani ikanisupport. Lakini siku ile ile wasinge ni support na kwenda kuonyesha kule. Siku ile ilikuwa ni siku ya kukamatwa na kupotelea jela jumla, kwa sababu ndicho tulichoachana nacho. Lakini imefika sasa juzi tena kwa maamuzi yangu, kwa mapenzi yangu ya Chama cha Mapinduzi, nimegombea tena. Lakini tukiwemo ndani mle, yani jioni yake kudamkia uchaguzi sasa wa juzi. Yani tarehe 22 kudamkia tarehe 23 ya uchaguzi. Wakati miaka yote waga tusomee kanuni ya, yani zile asilimia. Lakini juzi mimi nikaona sasa huu uchaguzi kidogo utakuwa labda na una utofauti kwenye ndani ya chama. Wakasema mgombea lazima avuke nusu ya, yani apate asilimia 50 za wapiga kura wote. Tena walipigia mfano wakasema kwa mfano wapiga kura wakawa ni 1000. Mgombea ni lazima apate asilimia, yani akipata kura 500 hawezi kutangazwa, lazima apate 500 labda na 20 na 10 na ngapi ndio atakuwa amevuka ile asilimia. Lakini kilichofanyika sasa juzi kwenye kijiji chetu cha Membe, wapiga kura waliopiga, na waongea na ogopa na Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo, waliopiga kura ni 1321. Hizo kura tumejihangaikia, mimi mwenyewe nimeunganisha za wale mawakala wangu, ndio waliopiga katika kijiji cha Membe. Aliye mgombe mshindi aliyeshinda yule naye hangaika naye kwa alipata kura 459. Sasa ukiangalia kitaalamu kwenye asilimia hapo, haitakiwa aende kwenye 600 na kitu. Nikaanza kumhangaikia katibu kata. Kwanza cha kwanza aliyoifafanua hiyo kanuni zaidi, na mgombea mwenzangu atakuwepo nyuma, aliyoifafanua hiyo kanuni zaidi juzi ndio kwa mara ya kwanza alikuwa mwenyekiti wa CCM kata. Juzi nampigia simu namwambia sasa hizi mbona kwenye asilimia hazijafika? Aniambia mimi ni mwenyekiti wa kufungua mkutano na kufunga mkutano. Mimi sio mkurugenzi wa uchaguzi. Kumpigia mkurugenzi katibu kata ananiambia mimi na mambo mengi, kwanza wewe usinichanganye. Unaona tu kama unanichanganya. Ndicho kilichosababisha mpaka sasa hivi mimi moja kwa moja nimeamua kuhama CCM. CCM sio baba, CCM sio mama. Nimeamua kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Maneno yangu kwa ufupi ndio hayo. Kuna matatizo mengi sana katika kijiji hiki. Kikubwa zaidi wanakumbatia mtu ambaye hana uwezo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Dodoma Bi Aisha Madoga ametumia nafasi hiyo kuwakaribisha wanachama wengine kukihama Chama cha Mapinduzi na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili kuhakikisha wanaendelea kupigania haki za wananchi.
Kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma, leo tarehe 26 mwezi wa 11 tumempokea rasmi Kaka Matayo Gabriel kuwa mwanachama wetu mpya kutoka jimbo hili la Chamwino, kata ya Membe, kijiji hiki cha Membe. Tumekuwa tukiwaambia wana Dodoma muda na muda, enzi na enzi, ubadhilifu unaofanywa na Chama cha Mapinduzi huku nje, tukiwa tunachuana nao kwenye nafasi mbalimbali za kiserikali. Lakini leo nimemwambia Kaka Matayo na wana CCM wengine waliojumuika naye kwamba wizi ukimalizika nje unahamia ndani. Sasa tunashukuru kwamba wao wamekuwa mashahidi wa wizi unaoendeleaga kutendeka, na vitendo hivi vya wizi vilivyofanyika kwao mpaka vimewavunja tamaa, na leo wamefanya maamuzi ya kuungana na sisi, ndio uthibitisho kwa Watanzania wengine kwamba CCM imekuwa ikiiba chaguzi. Kwa hiyo kwanza nawapa pole wana CCM wote wanaopitia dhahma hizi, lakini naendelea kuwaambia wanaweza kutafuta haki, wanaweza kutafuta maendeleo ya Watanzania wakiwa na nia njema kabisa. Kwa sababu ukiwa ndani ya CCM tunafahamu watu wengi wako ndani ya CCM na wana nia njema na taifa lao, wana nia njema na mitaa yao, wana nia njema na vijiji vyao. Tunaendelea kuwakaribisha Chadema. Chadema ni chama cha haki, tunaamini kwenye demokrasia ya kweli, lakini tunafuata misingi ya sheria, kanuni na katiba tulizojiwekea sisi kama wanachama. Kwa hiyo niseme tu kwa kusema hayo, namkaribisha Bwana Matayo na naendelea kuwakaribisha wana CCM wote, na huu umekuwa ni wakati sahihi kwa sababu wanaenda kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi wa vijiji, viongozi wa mitaa. Kwa hiyo wanapaswa waanze kuikataa CCM mapema yote hii na kuungana na Watanzania wengine, kuungana na wanachadema kutafuta haki ya kweli na maendeleo endelevu.
Mimi kwa majina naitwa Sospeter Noah Sajilo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Chamwino. Nimeungana na viongozi wangu ngazi ya mkoa kuja kumpokea ndugu yetu Matayo kuwa mwanachama wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika jimbo langu. Mimi ninawashukuru sana viongozi, nawashukuru sana mlioona kutoka CCM kwamba kuna shida na sisi ndicho tulichoona. Mimi tu ninawapongeza, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Lucas Masena Ngubesi, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya hii ya Chamwino. Tumekuja Membe kuwapokea wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao hawakuridhika na uchaguzi ndani ya chama chao. Wameona chama chao kina fujo, kina vurugu, hakina haki, lakini wameamua kuja kwenye chama chenye haki. Nimpongeze kamanda kwa kuja kuungana sisi kuikomboa Membe, kulikomboa taifa. Namkaribisha sana kamanda, karibu chama chenye haki ili tupiganie haki kwa watu wa Membe, watu wa Tanzania. Peoples
Kutokea mkoani Dodoma, mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Jambo TV.